Vipi maisha haya unaonaje?
Namshukuru Mungu lakini.
Malkia wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ah, asante. Japo ndo changamoto tunazokutana nazo hizi. Sasa nilikuwa nawaza ukikucha tutaenda wapi? Cleopatra, wapi tutakwenda?
Tutaangalia nyumba kule yoyote.
Milimani kule?
Yoyote tu.
Moto tumakini. Hapa kama unalipuka lipuka mno.
Angalia usiungue.
Ah, sawa. Ah,
Tuombe Mungu tu tuondoke huku, sababu na penye sio pazuri. Si unaelewa?
Usalama wetu ni mdogo sana. Yaani ni mdogo. Aisee, sasa mimi niombe kitu kimoja. Naomba tumshukuru Mungu, tuangalie uwezekano wa kulala. Muda wenyewe umeenda sana. Mke wangu, tumshukuru Mungu tulale.
Sawa.
Unaweza ukaomba?
Omba tu.
Sawa.
Setaya.
Setaya.
Zuzwe.
Zuzwa na Zuma Santa. Sembola.
Chiwenezuela, Chinamata, Chikateba. Sepata, Semoli.
Zui, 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 zui. Zwa, zwa.
Ati, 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 ati. Ati. Ah! Epa, etebo, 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 etebo.
Zwa.
Etebo.
Simwela. Simu, simu. Oh. Shi,
Shimola.
Semo, semo, semo. Shimwe, shevo, shimola kataya mote.
Siko, siko.
Iwe, shimola katala meto.
Shimo.
Iwe, sembo.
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 Shikutala meto. Iwe, shimola katala meto. Iwe, shemvo. Shimwela. Ati, ati. Shimwela. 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 Vula, vula. Vula. Vula.
Ebolibusi. Ebolizibu.
Shiza, shiza.
Chibuti. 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 Chibuti.
Embo. Ona msemo.
Mbwe.
Acha, acha, cheza, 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 cheza mtini.
Sasa. Za.
Cheza mtini.
Zibo.
Acha! Acha
Mbwe.
Onomutia, onomutia, onomutia. Ebo, ebo ti, ebo ti.
Oi.
Gora, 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 gora,
Azo. Oi, Zoze.
Sasa?
Zoze, Zoze na mapira.
gora, gora,
Sasa?
Oi.
gora,
Zoza na mapira.
gora abu. Ganze Shivana.
Goraba.
Ganze Shivana.
Shivana. Ah. Ah.
Chibutia, chi.
Zivo, Zivo na mapira na kuparira.
Emotia.
No kuparira na motia.
Emotia.
Motia.
Chi, chiwa, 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 chiwa.
Che.
Chiwa.
Che.
Shemvola.
Chivo. Chivo.
Chivo.
Chivo. Chivo.
Chiva.
Shemvola.
Chivo.
Gora.
Hey, Shemvola. Hey.
Gora.
Vula makatai. Vula makata. Shemvo, hey, Shemvo.
Chivo.
Hey. Shemvo, Shemvo. Shemvola.
Gora. Gora abu. Ganze Shivana. Ekufa. Yaga pio pio. Jabina mpa. Ekufa. Jabina. Shene daxi daxi daxi.
Shimola kataya ba.
Jeta. Jeta pale jeta. Jeta.
Hey. Hey. Shesa.
Chesa. Chesa. Chesa moyo. Ngora jeta.
Mmeniita, nimekuja kuwasikiliza.
Sisi tumekuita kama ni wazazi wako mwanangu, kwamba kuita kwako kama unavyoniona baba yako, hali yangu sio nzuri, nakwenda kwenye uzee na maradhi tena. Kwa hiyo nimekuita hapa mwanangu, mbele ya mama yako, nataka tukukabidhi hii nchi, tukukabidhi mji huu ndani ya ngome hii mwanangu na mke wako, sisi tutahama hapa na mama yako, utaenda kuishi huko. Utakabidhi huu mji kwa upendo na amani mwanangu. Huu umiliki wewe.
Ndio.
Lakini mwanangu, kampate mkewe, uje naye hapa mwanangu, tukupe mji huu mbele ya mama yako. Na mimi na mama yako tunahama tunaenda kwenye makazi mapya. Kwa hiyo mwanangu, wewe ndiye kijana, wewe ndiye mwenye ngome, na wewe inabidi wajue watu mwanangu. Nakupa madaraka, umiliki huu mji, sisi tusonge mbele na mama yako mwanangu.
Yes. Mama, kwa hiyo mmeona hiyo hivyo.
Kweli kabisa mwanangu. Tulikaa na babako tukajadiliana.
Sawa sawa.
Tukaona tukuite tukuelekeze haya.
Sawa sawa.
Kulingana na afya ya babako kama unavyoiona.
Ndio.
Sio kwamba yeye ameshindwa kuongoza, hapana, afya yake inamsumbua.
Sio ndio.
Kwa ameona akukabidhi ufalme ubaki nao wewe.
Da, aise.
Babako anaumwa. Na tunatakiwa sisi hapa tuondoke tuende kwenye nyumba yetu ile ya nataka tuende huko na babako kwenda mimi naenda kumuuguza babako kulingana na hali yake ambayo sio nzuri.
Ya kuongoza. Sio ndio.
Ila sasa kama unavyojua mwanangu, uongozi hutakiwi kuwa peke yako. Inatakiwa umfuate yule binti wa watu, umlete, ndipo mkabidhiwe uongozi. Hata alivyokuwa anakabidhiwa babako uongozi hakuwa peke yake.
Kweli kabisa mwanangu.
Alikuwa na mimi, ndipo tukakabidhiwa.
Kabisa mke wangu.
Kwa nakuomba utamfuata yule binti, utamleta ili mkabidhiwe uongozi.
Sawa sawa.
Sawa sawa mke wangu.
Umenielewa?
Nimekuelewa mama. Ila sasa yaani mimi sijailala nikaamka eti nawaza kuwa kiongozi. Kiukweli, yani sijaifikiria kitu kama hicho hata siku moja. Kitu kama hicho.
Hapana mwanangu, hapana. Usipingane na kauli ya baba. Baba yako amekuchagua wewe. Wewe unajua na kakako. Kakako yupo lakini amekuona wewe ndo unafaa.
Kweli.
Ameona tabia za kakako hawezi kuwa kiongozi kwa watu. Ndipo akakuchagua wewe. Ameshindwa kumpa uongozi kakako kulingana na jinsi alivyo.
Alivyo. Hayuko vizuri.
Ndio maana nimekwambia mwanangu, uongozi ni kweli unavyosema. Kweli ni kazi ngumu, ila panahitaji uwe na hekima na busara.
Busara.
Na ukimtanguliza Mungu.
Sawa sawa.
Na uongozi mwanangu hautakiwi kwamba wewe ujifanye kuwa uwe juu, hapana.
Kweli kabisa mke wangu.
Unatakiwa ushuke chini, uwanyenyekee watu, ndipo utaongoza vizuri.
Ndio.
Kabisa mama.
Umenielewa mwanangu?
Ndio, nimekuelewa.
Usipingane na kauli ya babako. Na kuomba mwanangu.
Sawa. Nitafanya hivyo.
Nashukuru mwanangu.
Nitafanya hivyo.
Nashukuru mwanangu.
Asante mwanangu.
Mimi nimeelewa, mama nimekuelewa, baba nimekuelewa.
Sawa sawa.
Sawa, halina shida, nitalifanyia kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikatulie, nilifikirie hili swala.
Ni kweli mwanangu.
Nadhani haina shida, mimi nimeelewa.
Sawa.
Nitakaa sawa tu.
Asante mwanangu. Asante.
Asante. Da, mke wangu.
Ndio mume wangu.
Najisikia furaha sana. Yaani nashindwa nisemeje. Ah, wewe unalichukuliaje hili swala?
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Haikuwa kazi rahisi
kabisa. Yaani kabisa. Ah,
yaani ni Mungu mpaka sasa tuko hapa.
Kabisa kabisa mke wangu. Yaani mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Nashukuru. Ah, se.
Mtukufu Mfalme, nina wito wako kutoka kwa wazee, baraza lako la washauri.
Heshima yako.
Wazee hao kwamba wanakuhitaji kwenye kilinge chao.
Sawa, hakuna shida.
Wameniagiza kwamba wanakuhitaji kwenye kilinge chao ifikapo majira ya saa 12 kesho jioni.
Aha, sawa, haina shida.
Ndiyo mtukufu mfalme.
Nitaonana nao.
Ni hilo tu nilojia katika himaya yako.
Sawa, haina shida. Nimepokea.
Asante.
Mume wangu,
Mimi hapa.
yamkini kesho ni mengi wazee wanataka kuongea na wewe. Kwa hiyo inabidi uwahi ili ukapate kuzungumza nao na kuona ni jambo gani wanalotaka kukushauri.
Sawa, hakuna shida. Nimekuelewa malkia wangu. Nitalifanyia kazi.
Mume wangu.
Sawa, nashukuru sana. Asante.
Awena, niambie hapana kwa nilichokisikia. Niambie hapana kama hutoki na Dominic. Niambie hapana Awena. Awena, unatembea na Dominic?
Dominic?
Kwani haujui kama nampenda Dominic? Haujui?
Dominic huyu unaomzungumzia au Dominic gani?
Tamzungumzia Dominic gani?
Nikwambie kitu usichokijua. Dominic alishaoaga huko kwenye ufalme wa kwao.
Unasemaje? We, usisubutu kunichezea. Unanijua kijiji kizima sichezewi. Ninapokasirika mimi hakuna mtu wa kunichekea. Unatoka na Dominic, unatembea na Dominic. Kwani haujui kama mimi nampenda Dominic? Dominic ameoa? Anawezaje kuoa Dominic?
Naona unakuja kuja tu, unaongea ongea tu hata ueleweki.
We!
Alafu unavokuja, angalia unavokuja. Unakuja unabwata bwata tu. Dominic ameoa.
Anawezaje kuoa? Kwa nini anaoa Dominic? Niambie hapana. Tena funga. Awena, Dominic ameoa?
Dominic ameoa. Na ndio maana mpaka sasa unaona nipo katika hali hii. Ni mnyonge sana.
Ina maana hata ulimpenda Dominic?
Hey. Na ndio maana mpaka leo unaona nipo katika hali hii. Nampenda sana Dominic. Nampenda.